Shinyanga tunaendelea kutoa elimu kwa jamii kwa kupitia dhana yetu ya ushirikishwaji wa jamii, lakini pia kwa kutumia madawati yetu ya jinsia katika kupinga masuala yote ya ukatili ikiwepo hii rushwa ya ngono. Tunaelimisha jamii kwa kupaza sauti na kutoa taarifa kwa vyombo vya sheria ili kukomesha vitendo hivyo katika jamii na hususan katika maeneo ya majumbani, mashuleni, vyuoni, makazini, huku wahanga wakubwa tukumbuke wakiwa ni wanawake. Lakini tunapaswa kufahamu nini maana ya rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono ni kitendo cha mtu mwenye mamlaka au madaraka kumshawishi mtu kutoa mwili wake kingono ili aweze kupata huduma fulani au haki. Tumejionea wenyewe katika lile igizo yule mkubwa wa TANESCO ambavyo ili atoe kazi hata kama yule binti ana GPA iliyokwenda shule kabisa, lakini lazima ampe mwili wake. Lakini kitendo hiki kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2007, kinatamkwa kuwa ni rushwa ya ngono kama kaimu kamanda wa TAKUKURU alivyopata kusema. Lakini katika vyuo, mashuleni, walimu au wakufunzi kushawishi wanafunzi kufanya nao ngono ili wapate maksi za juu. Mwanazuoni mmoja alipata kusema kuwa unapojenga taifa la wanafunzi waliomaliza vyuo, mashule ambao wana maksi za chini, maana yake unatengeneza taifa lisilokuwa na akili, maana yake huo ni sawasawa na uhaini. Majumbani, mabinti wa kazi, sisi sote ni mashahidi. Wapo wa baba, sio wote, huko majumbani wanatumia hii rushwa ya ngono kwa wale wafanyakazi wa ndani. Mwisho wa siku binti anapata ujauzito, anapata maradhi, lakini yeye kwa sababu ya kumwogopa mama, kwa maana kunusuru ndoa yake, binti anafukuzwa. Mwisho wa siku anazaliwa mtoto ambaye hana malezi, asiye na baba. Ndio tunazalisha watoto wa mitaani, mwisho wa siku wanakuja kuwa panya roads.
Mwaka 2004 na 5 tulikutana na kazia kwenye moja ya vyuo vyetu, tena mtendaji kabisa, afisa mkuu katika chuo, kwa maana mkuu wa chuo, unaelewa, mwanamume. Kukawa na kashfa ya rushwa ngono. Wale wanafunzi maskini wa kike wanatoka vijijini huku wanakuja pale, wanataka kutafuta maarifa ya ujuzi na maarifa mengine, wanakutana na mkuu ambaye anatumia sasa nguvu zake, si ndio, za madaraka, kwa sababu rushwa ngono, wataalamu watakuja hawa kutoa elimu, naamini kabisa tutaelewa zaidi, lakini mimi ninachojua tu cha general, cha ujumla, yule aliye kwenye madaraka anapotumia madaraka yake kupata tendo la ngono, anakuwa ametumia rushwa ya ngono. Hakutumia pesa, lakini amebadilisha ile na madaraka yake. Hiyo ni rushwa ya ngono, ni matumizi mabaya ya madaraka yako. Kwa hiyo sisi tulifanya uchunguzi, sisi wa KTO, na kwa kweli uchunguzi ule ulipelekea wizara kumwadhibu yule mkuu wa chuo. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio tuliyoyapata wakati huo, na tukaona kuna umuhimu wa kufikia jamii pana, vyuo vingi zaidi na jamii kwa ujumla katika hili. Na leo mimi kama mkurugenzi kwa niaba ya bodi nafurahia sana na nitapeleka ujumbe huu kuona vijana kike na wa kiume, watu wazima, wapanda baiskeli, watumiaji wa baiskeli, mna chama chenu na mmekuja hapa kupata maarifa juu ya jambo hili.
Tuendelee kusisitiza sehemu mbalimbali za kazi pamoja na maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma, rushwa isiwepo, kwa maana rushwa inanyima ile haki ya mtu, inanyima stahili za mtu. Rushwa inamfanya mtu awe mnyonge. Mtaalamu wetu kutoka TAKUKURU ameeleza vizuri hapa. Naomba na mimi nisisitize kwamba kama kuna lolote, basi ni vyema tukatoa habari katika mahali kunapotakiwa, na tusiende sehemu ambazo ukifika unabaki unalalamika tu vijiweni, mtaani. Hapana, fikisha jambo lako mahali kunapotakiwa. Hata ofisi ya manispaa pale iko wazi kupokea malalamiko. Pale ofisi ya manispaa tunalo dawati maalum la kupokea malalamiko, na jambo lolote lile linalohusu malalamiko, ikiwemo habari ya rushwa, ofisi ile inapokea, inaratibu na baadaye inafanyiwa kazi kwa haraka sana. Lakini zaidi ya yote, tukubaliane kwamba maendeleo haya hayawezi kuwa endelevu kama kutakuwa na rushwa.
Kama alivyosema wataalamu wenzangu, rushwa inafanya jambo au inafanya mradi usiwe mradi imara, kwa maana huo mradi lazima uchakachuliwe. Lakini kama hakuna rushwa, basi mradi utakuwa mradi imara na utatoa huduma iliyotarajiwa.